Katika hafla ya siku mbili iliyoandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji au IOM, mabalozi wa Afrika Mashariki nchini Marekani na viongozi kutoka jumuiya ya diaspora walijadili njia za kuchangia maendeleo ya kiuchumi katika nchi zao za asili. Mmoja wa wazungumzaji alikuwa Robi Kakonge, balozi wa Uganda nchini Marekani.
It is really, really important that we continue to be engaged.
Ni muhimu sana tuendelee kujihusisha kwa sababu kujihusisha ndio sasa tunapata ushauri. Ni huko ambako tunapata uhusiano wa kijamii. Lakini muhimu zaidi ni jinsi unavyoanza kuelewa jukumu lako kama raia wa nchi hii, lakini pia kuwa raia wa mahala unapotoka.
Lemma Woldesenbet, profesa wa uchumi katika chuo kikuu cha Maryland, anasema ni zaidi ya kutuma pesa tu nyumbani.
Those of us in the diaspora have left that region, but the region has not left us.
Sisi tulioko ughaibuni tumeondoka kwenye nchi zetu, lakini nchi zetu hazijatuacha. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa sisi kuwarejesha na pia kuwarudishia sio tu pesa, lakini pia kujenga uwezo, usaidizi wa kiufundi na kuunganisha ili kusaidia kuendeleza tulikotoka na kuchangia katika maisha ya watu wetu.
Wengi waliohudhuria wanasema lengo moja ni kuwapa wafanyakazi katika nchi zao ujuzi ambao waajiri wanahitaji. Jerono Rotich, mkuu mshirika wa idara ya rasilimali asili tofauti na ushirikishwaji katika chuo kikuu cha Indiana, ni mmoja wa wanadiaspora wengi wa Kenya ambao husafiri kwenda nyumbani kutoa msaada. Akiwa mwanzilishi wa wakfu wa wanafunzi wa Kenya katika diaspora, Rotich alisema shirika lake liliwapeleka walimu nchini Kenya kufanya kazi na vyuo vikuu, kuwashauri wanafunzi waliohitimu na kusaidia maendeleo ya mitaala, lakini siyo kazi rahisi kila wakati.
So they look at you very skeptical, as if you want to take over their positions.
Wanakutazama kwa mashaka sana, kana kwamba unataka kushika nyadhifa zao, hasa za uongozi. Mimi sipo hapa kuchukua nafasi zao, nipo tu kusaidia. Nipo hapa kuwezesha kwa sababu naona fursa ziko nje.
Shirika la kimataifa la uhamiaji limekuwa likiisaidia serikali ya Somalia juu ya sera ya kitaifa ya diaspora ambayo inatazamiwa kuidhinishwa mwaka huu. Sera hiyo inakusudia kuunganisha na kuhamasisha mitandao ya diaspora wa Somalia ili kusaidia kujenga upya taifa. Sasido Shaie anafanya kazi katika wizara ya mambo ya nje ya Somalia. Shaie anasema sera mpya italeta ujuzi na uwekezaji mpya nchini Somalia.
So I am an example of that. I grew up in America.
Kwa hiyo mimi ni mfano wa hilo. Nilikulia Marekani na nilirudi Somalia kwa sababu Somalia inahitaji mtu kama mimi ambaye ana ujuzi, anaelewa masuala na ambaye amechangia katika ngazi mbalimbali.
Washiriki walisema kwamba kwa kuendelea kuungwa mkono na kuwekeza, diaspora ya Africa ina uwezo wa kuwa na nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko na maendeleo katika bara hilo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.